Naleta somo kwako linalozungumzia, na somo hili niseme kwamba limekuwa ni mzigo kwa ajili ya idara yetu jimbo, kwamba tuwe na somo mwaka huu. Tunapopita kwenye section zote tutakuwa tukifundisha hili somo la kurithisha kizazi kumcha Mungu. Kurithisha kizazi kumcha Mungu. Huo ndio mzigo wetu ambao tulikuwa nao tangu mwaka umeanza. Tukaona tunahitaji kufanya hicho kitu kwa sababu sisi wanawake ndio tunaozaa watoto, tunawaweka kwanza matumboni mwetu miezi 9, alafu unakuja unamtoa mtoto, anakuwa unamlea tangu mdogo, alafu akija kukua anakuwa kitu cha kutisha, cha kushangaza, mpaka unasema he, unavuta na pumzi, hivi ni mimi kweli nimezaa huyu mtoto? Yaani sio sisi tu, yani sio tuliookoka, lakini hata kama mwanamke hajaokoka, lakini kazi aliyofanya mwanamke aliyeokoka ndio hiyo hiyo aliifanya na mwanamke asiyeokoka, si ndio? Kwa hiyo sasa sisi tutakuwa chachu ya kusaidia hata wanawake wengine waweze kufika mahali, tutengeneze, tuunde, tufinyange, tufanye kizazi cha watu watakaokuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo somo letu nimesema ni kurithisha kizazi kumcha Mungu. Na tutaanza na maandiko yaliyo ya msingi. Yako maandiko mengi kwa sababu nafundisha somo, tutakuwa tunasoma maandiko, tutakuwa tunapata shuhuda, tutakuwa tunapata vielelezo vingine vingine ili tuweze kuona kwamba sasa tunafanyaje. Andiko la kwanza ambalo tunakwenda kulisoma ni katika Zaburi ya 78. Amina. Nimesema tuanze kwanza Zaburi ya 78. Tasoma mistari michache pale. Zaburi ile yote unaweza ukaisoma, alafu tutasoma na Waamuzi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10 kwa kuweka msingi wa somo hili. Kikainuka kizazi kingine. Kulikuwa na kizazi kingine, lakini kwa hali ya kawaida kikawa kizazi kingine kikainuka. Sasa kizazi ni nini? Maana mimi nafundisha, kwa hiyo niende taratibu. Kizazi ni nini? Kuna mtu yeyote anaweza kusema hapa, kwa sababu ninafundisha, tutashirikiana wote. Nani anaweza kutupa angalau maelezo mafupi yanayohusiana na kizazi? Tukisema kizazi kingine kiliinuka, maana unaelewa nini wewe kwa habari ya kizazi? Tafadhali twende haraka kidogo ili tuweze kuona kwamba okay, kizazi ni nini.
Ninafahamu kizazi ni wale watu ambao wamepita tangu kuzaliwa mtu mmoja mpaka mwingine miaka 100. Kila baada ya miaka 100 kulikuwa kuna kwa mujibu wa nilivyokuwa nikijifunza, wanaweza kiliitwa kizazi fulani. Yaani tangu mimi nilipo hapa miaka 100 ijayo ni kizazi kingine ambacho kitatakiwa kumjua huyu Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Naomba mkurugenzi simama uje hapa. Naomba mama mchungaji, jina limenitoka, karibu uje hapa. Naomba mimi nafundisha kwa vielelezo, nitafundisha kwa vielelezo kadiri nitakavyoweza. Okay. Naomba kiongozi mama Meseyeki, naomba uje usimame hapa. Alafu okay, sikutaka nimuinue mama Ntekigwa, lakini nitaka nimuinue mama Ntekigwa. Anaweza kuinuka? Nisimchoshe. Aya. Naomba mama Muhayaya, mama mchungaji Muhayaya, wengi mnaofahamu ndio tutakwenda nao, ili mama Muhayaya, samahani nikuombe. Alafu nikuombe mchungaji Chamshama, Mshama, mama Mshama. Mama Mshama, mama Muhayaya wewe utasimama hapa. Mama naomba wewe peke yako. Nini hivyo hivyo. Alafu mama Mshama, wengine siwezi kuwafahamu sana, lakini mwenye rika la mchungaji Mshama, mwenye rika age mate. Mama Sheyo utakuwa mdogo sana.
Mdogo wangu.
Mdogo wako sana.
Mama Sorita, Mama Mgoo ni umri unaweza kuwa karibu nawe. Haya, ninyi msimame hapa. Alafu naomba vijana wawili, wanawake vijana wawili wenye miaka isiyofika 30. Isiyofika 30. Wewe hufiki 30 eh? Yes. Na naomba mwingine mwenye miaka 20. Amina. Amina. Asante sana. Hivyo hivyo. Mmejigawa, si mmejiona wenyewe? Mmejiona. Huyu mama yawezekana hapa hakuna mwenye umri wake. Sisi Juliana, wewe unamwita mama huyu? Unamwita nani? Bibi. Anamwita bibi. Kwa hiyo ni kizazi chake. Angekuwepo mama Mboma, angekuwepo kina mama Sasali, hata hao bado ni wadogo kidogo. Lugha Juliana njoo. Lugha unayoongea wewe leo, Mama Mtekigwa anaiweza?
Haiwezi.
Kwa nini haiwezi?
Ni kizazi kingine.
Wow. Unaona hii rika, mimi pia hapa siingii. Ni kwa sababu gani? Wako juu yangu kidogo. Wao lugha yao Mama Liova kidogo naweza nikaingia naye kwa sababu tumekuwa naye kwenye huduma. Lakini kama isingekuwa hivyo, mimi yeye ni dada yangu sana, kwa sababu nakumbuka nilipokuwa naanza huduma hapa Dar es Salaam, yeye tayari alikuwa kiongozi miaka mingi, mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo hawa mama hawa ni rika lao, lakini ni tofauti na mama Mtekigwa. Lugha watakayoongea hawa itakuwa tofauti na mama. Mama nenda kakae, asante. Hawa Mama Muhayaya ni rafiki yangu enzi hizo, na mume wake ni rafiki wa mume wangu enzi hizo. Kwa hiyo tulikuwa, nakumbuka tulikaa mahali fulani pale nyumba moja, tunaweza tukachati na huyu. Kwa hiyo na mama Meseki unaweza kuwa na rika la mama Muhayaya, mdogo wako. Kwa hiyo wewe uko peke yako. Je, chatting zenu mama Muhayaya na mama Meseki unafikiri zinaweza yani mkaivana? Of course mnaweza kaivana kwa sababu ni marafiki mmeokoka, lakini ukiangalia kiteknolojia tofauti. Wameadmit ya kwamba ni tofauti kwa sababu ya malezi na makuzi. Mnaweza mkaenda mkakaa. Mama Mgoo na mama Mshama hata wakienda kwenye kongamano Dodoma linakuja mwezi wa 8, hawa wanaweza wakakaa pamoja. Lakini je, huyu binti anaweza katafuta kuja kukaa hapa na hao? Yaani yeye tu mwenyewe atajisikia vibaya. Hata hawa mama wakikaa na huyu binti watasema, hey, mtoto hatuwezi kuongea. Umeona? Lakini mimi hapa hapa naweza kuingia kidogo, japokuwa ninawazidi. Mtaniogopa. Mimi pale kanisani nina marafiki, nafikiri nimebaki na watu labda 4 au 5 tunaoweza kuongea. Wengine wote ni rika lile, wengine wako in between. Umeona? Kwa hiyo mkikaa hamchangamani. Mungu abariki ninyi na rika lenu, mnaweza kuongea wenyewe, lakini sio na hawa wadada. Sogeni hivi, sogeni kwa ajili ya spika. Unawaona hawa warembo? Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa warembo kuwaleta kwenye kongamano. Jamani, wangapi wana miaka chini ya 30 hapa waliokuja? Wadada, wamama, inukeni. Una miaka chini ya 30, hebu naomba muinuke niwaone, simameni. Wow. Wow. Hiki sasa ndio kizazi tunachotaka kuwekeza, Mama Liova. Hawa ndio tunataka tuwekeze kwao. Mimi ninachoka. Mama Liova unachoka, ndio maana unafika mahali kupanda hizi ngazi ni issue. Lakini hawa sasa ndio tunaowataka. Angalia chatting zao kwenye simu, akisema hi hi, alafu sijui nilichukua siku moja simu ya mabinti fulani, nikasema ngoja nione walichoandika, nikasema hiki ni Kichina, hiki ni Kiswahili, lakini wao wanaelewana. Hebu wewe wakuandikia zile sijui X, but, kusema sana hasemi sana, anaandika X N, alafu si umeona wamenisaidia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tusipowekeza nguvu kwa hawa, nguvu ya kiroho, nguvu ya malezi, nguvu ya kila kitu kwa hawa, imekula kwetu. Tumeona pale anasema kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua Mungu. Asanteni ninyi mliokuja vijana, kwa sababu leo tunapoongea mambo haya mtayapokea, mtayabeba, mtayatumia, mtayatendea kazi. Sisi tunavyochoka tunashuka chini, ninyi mtainuka. Mungu awabariki sana. Yumkini kesho nitaomba maalum kabisa kwa ajili ya vijana hawa. Kwa hiyo kizazi ni watu wa kundi fulani, wa umri fulani, ambao wao wamekuwa katika tuseme katika mazingira ya kufanana. Wao wana aina au mtindo mmoja wa maisha, wana utamaduni wa kufanana fanana, wana lugha ya kufanana fanana. Kwa ujumla wao wanaweza kuelewana tofauti na kizazi kingine. Kwa hiyo tumeona kizazi cha Mama Liova na kizazi cha hawa mabinti hatuwezi kuendana, lakini tuko katika Kristo Yesu. Na kama tuko katika Kristo Yesu tunamtumikia Mungu, tunafanyaje ili hawa wadada yani watakapoingia katika huduma na uongozi wafanye vizuri zaidi kuliko vile sisi tulivyofanya. Yawezekana sisi kweli tunafanya katika umri wetu, alafu hata teknolojia haijatukaa vizuri, lakini hawa wenzetu yani anavyochati kwenye simu unasema yo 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 yo, mimi na kuandika kwenye message ni issue. Mwingine hata message hajui hata kuandika katika umri wetu. Mimi niko 60 na zaidi, na miaka 60 na zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kitu, tunatakiwa kurithisha, tunatakiwa kuwekeza kwa hawa wanawake vijana. Tutaangalia hatua kwa hatua, kwa sababu tuna Mungu analo kusudi na kizazi hiki. Kizazi hiki tutakiona kesho labda au baadaye, kulingana na muda ambao nimepewa. Kizazi kingine. Sasa tangu uumbaji Mungu ameshughulika sana na kizazi. Tangu uumbaji Mungu anashughulika sana na kizazi. Tunaona wakati wa Nuhu alimponya, alimwokoa Nuhu na watoto wake, na walipotoka kwenye safina Nuhu alikuwa peke yake, lakini watoto wake angalau walikuwa watatu na wake zao. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda nao pamoja na mambo walioyafanya yanajulikana, lakini bado angalau Mungu alikiokoa kizazi cha Nuhu. Na Mungu anasema kwamba kizazi kibaya, kizazi kibaya anachukia kizazi kibaya, alafu anaahidi kwamba kile kizazi atakuwa na vita nacho. Kizazi kibaya Mungu anasema atakuwa na vita nacho. Ukisoma katika Kutoka sura ya 17, hatutasoma mstari wa 16, anasema hicho kizazi cha Amaleki kilikuwa kibaya kwa sababu kwanza walimpinga Mungu, walipinga taifa la Israeli, na kwa hiyo Mungu akasema kizazi hicho mimi nitakuwa na vita nacho. Mahali pengine anasema hivi, kizazi kibaya mpaka kizazi cha 10. Kizazi cha 10 Mungu anakuwa na hasira nacho. Katika Kumbukumbu la Torati, soma Kumbukumbu la Torati, labda tusome hilo andiko. Yawezekana kwamba tunachokisema hapa ni kwa sababu tunataka Mungu aponye kizazi chetu ili kizazi chetu kisiingie katika uovu. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa pili mstari wa pili na watatu, au nianzie tu watatu kukomboa muda. Wa pili wa mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana hata kizazi cha 10. Asiingie aliye wake katika mkutano, asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mwamoni na wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Kizazi cha watu waovu Mungu anakiangalia. Kwa hiyo nimesema Mungu, hiyo ni pointi ya kwanza, ya kwamba Mungu anafuatilia kizazi. Mungu anafuatilia. Fikiria kizazi kiovu, Mungu anakiangalia mpaka cha 10, anasema wasiingie katika mkutano wa Bwana.
Sasa sisi tukifanya vizuri, manake kizazi chetu kitakuwa kizuri na hivyo tutakuwa tumepona. Hebu tuangalie mifano ya watu wachache ambao Mungu alishughulika nao na akawa wameweka vizuri kizazi chao. Twende katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 mpaka wa 19. Andika, huyu ni Ibrahimu. Wakati Ibrahimu hana mtoto, lakini Mungu alikuwa anaona kizazi ndani ya Ibrahimu. Anaona kuna mtoto anaitwa Isaka, anaona kuna mtoto atakayezaliwa kwa Isaka anaitwa Yakobo, anaona kuna watoto 12 watakaozaliwa kwa Yakobo ambao hao watafanya kizazi. Alafu hicho kizazi anasema hivi, anamwambia Ibrahimu, fikiria, yani wakati Isaka hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, wale watoto 12 wa Yakobo au Waisraeli hawajazaliwa, Mungu anamwambia Ibrahimu, kizazi chako kitakuwa ugenini, utumwani miaka 400. Unaona, kabla hata Ibrahimu hana mtoto, Mungu anaona kizazi chako, Mungu anaona kizazi changu. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yawezekana sisi yanatupata ni kwa sababu labda kizazi cha huko nyuma kilifanya, lakini asante Yesu kwa sababu tumeokoka, tuko salama, na kwa sababu tuko salama tunataka sisi kizazi chetu kisihangaike baadaye kama Yesu atakawia. Amina, kama Yesu atakawia. Kwa hiyo anasema nimemwona Ibrahimu atawaamuru watoto wake, atawafundisha, atawaonya, atawaelekeza mambo yafuatayo. Anasema atawaelekeza waishike njia ya Bwana, atawaelekeza wafanye haki ili Bwana atimize ahadi zake. Ninataka tuyachukue haya ya kwamba sasa na sisi Mungu ametuweka wakati huu, ana jambo anataka tulifanye, kwamba tutafundisha watoto, tutawaelekeza watoto wetu, tutawaelekeza kizazi chetu ili watimize, washike mambo ya Bwana na sheria za Bwana ili kusudi Bwana atimize ahadi zake. Mungu anazo ahadi za kututimizia, lakini pia anataka kuona kwamba sisi tunafanya nini. Kwa hiyo baraka za mataifa zilikaa kwa Ibrahimu. Wakati Ibrahimu alipoendelea kukaa na Mungu, kutembea na Mungu, ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anamrejeshea, anambariki, anabariki, anabariki. Kwa hiyo Mungu anazo ahadi kwa ajili yako. Mungu anayo ahadi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kutengeneza kizazi kilicho bora. Kwa hiyo sitengeneze tu kizazi, na mimi naamini kwamba nitakuwa na baraka kwa sababu Mungu ameahidi kwamba nikitengeneza kizazi, na ndio maana siachi, nitasema, nitaendelea kusema, natamani kizazi cha mabinti zetu hawa waliopita hapa mbele wamjue Mungu, wamwekee Mungu tumaini lao, wamtumikie. Pale kwenye Zaburi tumesoma, anasema na wao watangaze sifa na ukuu wa Mungu katika maisha yao, alafu watawaambia na watoto wao, alafu na watoto wao watawaambia watoto wao ya kwamba wamwekee Mungu tumaini lao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ni Ibrahimu. Lakini tumwangalie Musa kidogo, kisoma katika Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 11. Ngoja tusome hapo kidogo. Kutoka sura ya 10, wakati ambapo Mungu amemtuma Musa kwenda kwa Farao, anamwambia tupe ruhusa sisi tuondoke. Farao anamwambia nendeni nyie mlio watu wazima, nendeni ninyi mkafanye hizo ibada mnazozitaka. Lakini Musa anasemaje? Katika ule mstari wa 8, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na watoto na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, Bwana nawe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu mpaka pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, sivyo endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndio jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Ukiendelea kusoma kule Musa bado anaendelea kusisitiza, kuinsisti kwamba tutakwenda na watoto wetu. Huyo alikuwa ni Musa. Kwa hiyo Musa anasema tukamfanyie Bwana sikukuu, tukamwabudu Mungu ili watoto wetu waone tunavyomfanyia ibada, watoto wetu waone tunavyosujudu, watoto wetu waone tunavyotoa sadaka zile za kuteketezwa. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba hatuwezi kuwaacha kwa sababu hawatajifunza kule jangwani tunakokwenda, kule tunakokwenda kwenye nchi ya ahadi, hawatajua ya kwamba wamuabuduje Mungu sisi ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo tutakwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi Musa alipokwisha kuyasema hayo, tunaona baadaye Farao alimruhusu wakaondoka. Hao ni watu wawili ambao tumeona. Sasa kuna watu wawili au watatu tena nataka tuwaone ambao hawakwenda vizuri. Baadaye tutaendelea na mambo mengine. Tumemwona Musa, Ibrahim wamefanya vizuri, wameweka msisitizo ya kwamba tutaenda na watoto wetu. Kuna mtu anaitwa Kuhani Eli. Huyu hakufanya vizuri. Nimesema nataka tulete mifano ya waliofanya vizuri na mifano ambao hawakufanya vizuri. Kutoka pale ndipo tutengeneze sasa sera ya kwetu ya kibiblia ambayo itatufanya sisi tusonge vizuri. Kuhani Eli, katika Samueli wa kwanza tunaweza tukasoma pale kidogo, alafu ili tuongee mambo machache. Kuhani Eli, Samueli wa kwanza, tunafahamu wasomaji wa Biblia. Ngoja nisome mistari michache tu pale. Sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili anasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Niishie pale. Wana wa Eli, Eli kuhani. Nakumbuka wakati huu sasa wana wa Israeli majibu yote yanamtegemea kuhani, lakini kuhani huyu yeye anajitahidi kufanya vizuri, lakini tutamsoma baadaye huko mbeleni utaona hakufanya vizuri, hakufanya vizuri. Sasa hapa watoto wake tu, kuna maandiko mengi, unaweza ukaandika Samueli wa pili, wa kwanza tena 2:29 mpaka 30, utaona na sura ya 3 mstari wa 13, hatutayasoma yote. Kuhani Eli hakufanya vizuri kwa watoto. Anasema hivi, Biblia inasema hivi, alijua uovu wa watoto wake lakini hakushughulika nao. Alijua. Aha, kumbe mama, mimi ninaweza kujua uovu wa watoto wangu. Ninapowacha ule uovu mbele za Bwana ni chukizo. Na tunaona baadaye Mungu anatoa laana, anafuta uzao wa Eli na wote watakaofuata wasiendelee katika ukuhani kwa sababu ya watoto wa Eli ambao hawakufanya vizuri. Lakini pointi pale, Eli alijua, na ndilo ambalo Mungu alikuwa anasisitiza. Anasema alijua uovu wa watoto wao, lakini hakushughulika nao. Mungu atusaidie wanawake, tunawalea watoto wetu tukijua kuna jambo ambalo haliendi vizuri kwa watoto wetu, tuseme. Tutaona huko mbeleni namna au njia za kufanya. Tuseme. Mtu mwingine ni Samueli. Jamani, Samueli, Samueli wangu wewe sio huyo. Samueli nabii mzuri. Nakumbuka Samueli amepatikana kwa kuomba kwa mwanamke Hana ambaye alikuwa na machozi, hana mtoto, anasimangwa na mke mwenzie Penina, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto yule mtoto mimi nitakupa wewe Bwana. Na alifanya hivyo. Samueli kwa upande wake alifanya vizuri sana. Tutaona labda huko mbeleni kwa wakati wake, neno la Mungu linasema kwamba wakati huo neno lilikuwa adimu wakati wa Eli, lakini wakati amekuja Samueli, mafunuo yakaanza, neno la Mungu likaanza kuwa dhahiri, watu wakapata raha, watu wakafurahi kwa sababu neno la Mungu limehuishwa.
Na sisi katika nyakati zetu tunatamani sisi wanawake tuhuishe neno la Mungu ili mabinti zetu hawa wanaokuja wafurahi, waseme la, huyu ndiye Mungu tuliyekuwa tunamtaka. Tusiishie sisi tu kusema kina mama Ntekigwa enzi zao, tukikaa hapa sijui nini. No, enzi zisibadilike kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Zisibadilike, tutabadilika sisi watu, tutabadilika kwa sababu tunazeeka, lakini neno la Mungu ni lile lile. Kwa hiyo wanaokuja wafurahie nguvu ile ya Mungu. Sasa tumeona pale kwenye Waamuzi anasema kiliinuka kizazi kingine. Sasa tunataka sisi kisiinuke kizazi kingine ambacho hakimjui Mungu. Ndio maana tunafundisha haya. Kwa hiyo Samueli katika sura ya 8 ya Samueli wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakati Samueli amefika mwisho, amefanya kazi kubwa katika taifa la Israeli, amewarejesha watu mioyo yao, amerejesha utoaji wa sadaka yenye kibali, amefanya matengenezo makubwa katika taifa hilo, amempaka nabii mafuta, mfalme Sauli mafuta, amempaka mfalme Daudi mafuta. Yani alifanya kazi kwa kipindi chake cha ajabu, lakini watoto wake naye aliwasahau. Tunaweza tukasema sijui alikuwa bize mno jamani, alizamia kwenye kazi ya Mungu sana akasahau watoto wake. Sasa ile sura ya 8 anasema anapomaliza akasema, sasa ninawaachia watoto wangu wawe waamuzi. We, huwezi kuachia kazi ya Mungu namna hiyo. Watu wakasema haiwezekani, watoto wako tunawaona wanakula rushwa na nini na nini. Oh, ikabidi Samueli awe mpole, kwamba alijua au hakujua, mimi sio, Biblia haijaniambia, lakini anasema hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli, na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hiyo ukiendelea pale, wazee wakasema hapana, hatuwezi kuongozwa na viongozi wala rushwa wanaopotosha hukumu, watatusumbua. Samueli watoto wake ikabidi aachane nayo, aendelee kufuata maelekezo ya Mungu. Lakini nimseme kidogo na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi naye ukisoma, jamani, kama kuna mfalme ambaye Mungu anamrecommend, yani anamsemea kwamba huyu ndiye anayeupendeza moyo wangu. Jamani, anaupendeza moyo wa Mungu, amemfurahisha Mungu. Anasema huyu atayashika yale yote ambayo nitakuwa nimemwamuru. Huyu atakuwa kiongozi wa ajabu, atayafanya mapenzi yangu yote. Na tunafahamu habari za Daudi, lakini watoto wake, Ukisoma habari za Amnoni, kijana yule alikuja kwanza kambaka dada yake Tamari, tunafahamu hizo habari. Lakini ukisoma habari za Absalom ambaye alikuwa ni mtoto wake mkubwa aliyekuwa giant, yule mtu wa ajabu wa kushangaza, akataka kumpindua babake, alimuua, hata huyo Amnoni alimuua. Alifanya vitu vingi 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 vingi, na baadaye watoto wakawa wakasambaratika, wakawa wakimbizi. Je, tunataka na sisi yatutokee hayo? Tunatamani kweli yatutokee hayo na sisi? Hapana, hapana. Heri yako Mama Lioba, watoto wako wameshafika mahali fulani, lakini mimi wakongu bado hawajaoa hata kuoa. Ninakazana, nasema Yesu, naomba unisaidie hawa watoto kama walikaa kwenye tumbo hili, natamani wawe watumishi wako. Hilo ndio hitaji la kila mwanamke. Uliyemaliza wamekaa vizuri, hongera, tusaidie wenzio. Bado tunataka watoto hawa watembee katika njia yetu, watembee katika njia ya kumjua Bwana, watembee katika kweli ya Mungu, ili na sisi baraka zetu ziendelee kuja. Sasa nimesema mifano hiyo ya aina mbili, mifano ya watu waliofanya vizuri kina Musa, Ibrahimu, kuna wengine walifanya vizuri, lakini mifano ya watu waliofanya vibaya wakati walikuwa ni giant, ni watu waliojulikana, ni watu waliofahamika, lakini hawakufanya vizuri. Sasa kama hawa hawakufanya vizuri enzi zao, Sisi tumesema tunataka tufanye vizuri. Sasa tuangalie kwamba kilitokea nini. Kilitokea nini kwa wana wa Israeli? Nirudi kwenye ule mstari wa Waamuzi. Anasema Yoshua alitembea na Musa. Walitembea wote kutoka Misri kupita jangwani, wakati na walipoenda kupeleleza hata ile nchi, Yoshua alikuwepo. Amerudi akatoa taarifa njema kwa habari ya nchi ya Kanaani. Sasa wakati ambapo yeye ameachiwa uongozi, ameachiwa utawala na Musa, tunaona anaanza, ni kweli anaanza vizuri, anaanza vizuri, anakwenda nao vizuri, hata wakati wanapovuka mto Yordani kama ambavyo tumesikia kwenye neno hili la ufunguzi. Aliwaambia makuhani wachukue tarumbeta, sanduku la agano, wasimame katikati ya maji. Wakisimama katikati ya maji, alafu wengine wapite, and then wachukue mawe yaliyo katikati ya mto Yordan, alafu wakayaweke pale juu watakapovuka. Wakiyaweka, anasema watoto wenu watakapowauliza, hapo palinishika kidogo kwamba watakapowauliza waseme maana yake nini mawe haya, waseme hivi: tulipita kwenye mto Yordan, mto ulitindika au uligawanyika, na kama ilivyogawanyika bahari ya Shamu, mto uligawanyika tukapita nchi kavu. Lakini wasipouliza, je? Wasipouliza, mkurugenzi, wasipouliza hivi sasa hivi watoto wetu wanatuuliza mambo ya Mungu? Semeni kwa sauti jamani, msitikise vichwa. Wanatuuliza. Mama Shega, wewe watoto wako ni wakubwa, haya huko wengi wanatuuliza, hawaulizi. Yaani wewe lazima useme, jamani, leo umehubiriwa nini? Leo umejifunza nini? Usipouliza hawaulizi. Sasa sina uhakika kama wale waliuliza, sina hakika kama waliuliza, kwa sababu inapofika sasa Yoshua anamaliza kazi katika sura ile ya 24 ya kitabu cha Yoshua, anasema hivi: ninyi sasa leo nawapa uchaguzi, chagueni mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya Waamori au ni Mungu huyu tunayemfahamu, chagueni. Hivi ukiwaambia watoto wako saizi, Mungu wangu naye mwabudu hapa Ubungo, mimi nakwambia unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa. Esther mwanangu, watoto wako wale, usisubiri wakuulize, uliza wewe. Kama tunavyouliza wamejifunza nini kwa kwenye shule zao za academy and whatever, tuwaulize na mambo ya kimungu, mmejifunza nini? Kwa sababu wao hawatauliza, hawatasema mama, tumesomewa mstari huu leo kwenye Biblia, hivi huu mstari una maana gani? Hicho kitu hakipo. Mimi miaka fulani tu, wakati mwanangu Samueli ndio mdogo, ndio alikuja akaniambia, mama, mimi naomba unisaidie hadithi za kwenye Biblia, nataka nizisome. Nikamshukuru Mungu, nikampa hadithi, nikampa hadithi. Akisoma yeye anasema hiyo nimemaliza, kesho nampa nyingine. Nikasema asante Yesu, angalau anataka hadithi za kwenye Biblia. Nikasema huko anakosoma Yesu anataka hadithi. Ninasema huko anakosoma yuko hadithi, mkamate Yesu, sema naye, sema naye. Kwa hiyo alikuwa anasoma hadithi, sio neno la Mungu. Mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu alikuwa anasema naomba unipe hadithi za kwenye Biblia nizisome. Kwa hiyo nikawa nampa, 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 lakini mimi huku naombea, nasema hizo hadithi anazozitaka, ili mradi amesema nataka za kwenye Biblia, Mungu una jambo utamshika nalo. Kwa hiyo kilichotokea wakati wa Yoshua ni kwamba Yoshua tumeona pale wametahiriwa pale Gilgal kwamba aibu ya Misri imeviringishwa, lakini walivyoendelea wakaharibu. Ndio maana tumefika pale Waamuzi anasema kikainuka kizazi kingine. Yaani hilo ndio linalonitesa mimi, kikainuka kizazi kingine. Ninaomba hiki kizazi kitakachoinuka baada yangu, ninaomba hiki kizazi cha wanawake kitakachoinuka baada ya kina Mama Lioba kumaliza kazi, kimshike Mungu, wamweke Mungu tumaini lao, wamjue Mungu, waseme huyu ndiye Mungu wetu. Yaani hata haya maadhimisho tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa hili, tunataka watu waseme hivi, Mungu wa TAG tumemwona akifanya, tumemwona Mungu wa baba zetu, Jinsi hiyo tutamng'ang'ania huyo. Ndio maana tunataka tuongee, tutaongea, tutaongea, tutaongea hata kama haviingii, lakini mimi naamini kwa sababu tumeyaombea mambo haya, Roho Mtakatifu atatukamata tu, atatuingiza kwenye utendaji. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hawakuwekeza sawa sawa kwa watoto. Matokeo yake ukisoma kitabu cha Waamuzi sasa unaona hizo ups and downs. Unaona mara walikuwa wanafanya maovu mengi, lakini ashukuriwe Mungu. Nilikuwa nasoma Zaburi, anasema kwa vile yeye Mungu hashiki hasira. Zaburi ile ya 78 ukisoma yote, anasema hashiki hasira, aliwahurumia, akawarehemu, akawapa waamuzi. Tunaona wakainuka waamuzi. Alipoinuka mwamuzi huyu walikaa vizuri, wakawa na furaha, wakaendelea. Alipokufa yule mwamuzi, wote wakarudi kuabudu miungu, kwa sababu hawakumjua Mungu wa baba zao, hawakumjua na matendo yake aliyoyatenda. Kwa hiyo walikuwa wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Hata Mungu bado aliendelea kuchukuliana nao hivyo kwa ugumu huo, anawaonya, anawaona, anaacha wateseke, mpaka anafika wakati ule Gideoni anasema, malaika anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anasema haiwezekani mimi kuwa shujaa. Kama ningekuwa shujaa, kwa hayo matendo tuliyoyasikia, tungepata wokovu, tungepata uponyaji. Mbona sasa tunajificha, ngano yetu tunapura huko, tuko kwenye mapango, imekuwaje? Uniambiaje mimi ni shujaa? Malaika akamwambia, angalau una katone, angalau una kaimani kama punje ya haradali ambayo inawezekana kufanya kitu. Kwa hiyo tunataka tuingize kwa watoto wetu, tuambie ninyi ni mashujaa, tuambie ninyi ni watumishi wa Mungu, inawezekana. Haijalishi dunia imebadilika kiasi gani, haijalishi mambo yanakwenda vibaya kiasi gani, lakini liko tumaini kwenu, na hivyo kizazi chetu kitamjua Mungu, kitamtumikia Mungu, kitamwabudu Mungu. Sasa kusudi la Mungu na kizazi wakati wote, kizazi cha watu wake, kizazi cha wamchao, anasema Mungu anataka kwanza ajulikane, aabudiwe na watu wake wamtumikie. Kwa hiyo tunapoongea hivi na kwa habari ya kizazi, tunataka hata watoto wetu sasa tutaona mambo mengine ya kuendelea kufanya. Mungu anataka ajulikane kwao. Kama hakujulikana kwa wana wa Israeli na matokeo yake tunayafahamu, mataifa yale 12 yalikuja yakagawanyika, ikawa kusini taifa la Yuda na Benyamini, na kule kaskazini makabila 10 waligawanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni shida katikati yao kwamba huyo Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wakawa wanamsikia, wanamtaja, saa nyingine wanaachana naye kwa sababu wanaona kana kwamba hajawasaidia. Sisi tunataka wamjue Mungu wetu tunayemwabudu sisi wanawake leo, ili waweze kumtumikia. Lakini kusudi jingine la Mungu kufuatilia kizazi ni ili abariki mataifa yote, ili abariki mataifa kupitia kizazi cha wakati huu au cha wakati ujao. Mungu anapotaka kubariki kizazi kingine, basi anatumia waliopo. Kwa hiyo sisi tuliopo tufanye vizuri. Asante sana Mama Ntekigwa kwa kukaza mwendo. Asanteni wanawake watu wazima ambao mko mahali hapa, mnafanya bidii ili na wengine waige. Watasema vida, jamani, Mama Lioba anavyosimama na kasauti kake kale. Mimi sina sauti kama Mama Lioba, lakini nataka nitumike kama anavyofanya Mama Lioba. Mungu akubariki. Kwanza una kamati nzuri, hao wote ni vijana. Kwa hiyo hata wewe ukiondoka, vijana wako hapo wataendeleza. Tumeambiwa kwenye neno la ufunguzi kwamba kiongozi mwingine anzia alipoishia mwenzio. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hata mimi kwenye jimbo ninaona tayari nina watu, ndio maana ninakazana kuandaa, kuambia jamani, mimi ninachoka, lakini nataka Mungu inua mkurugenzi ambaye atakuwa na ujasiri wa kukemea, wa kuonya, wa kufundisha ili vitu viende. Haleluya! Hizi nyakati ni adimu mno, nyakati za kuonya hazipo sasa hivi, hatuonyani, lakini tunatiana moyo tu. Tunatiana moyo, kuonyana hakupo. Ukiwa unaonya unasema huyu mama naye amezidi, amezidi. Mama mchungaji, ukiwa mwonyaji una mama mchungaji jamani amezidi.
Lakini nataka kuambia mama huyu anajua anachofanya, kwa sababu anajua mama mchungaji tutaondoka, and then watainuka mama mchungaji wengine ili waweze kufanya kazi. Lakini Mungu pia anataka watu wakiri uweza wake kupitia kizazi cha wacha Mungu. Unajua kusudi la Mungu la kuwaita au kumuita Ibrahimu na watoto wake na mpaka kile kizazi, alikuwa amekusudia ya kwamba wana wa Israeli kama ilivyo katika Mwanzo 12 wawe baraka, wawe mashahidi, watangaze habari za Mungu mkuu, waseme yuko Mungu wa Waebrania, yuko Mungu mmoja pekee anayepaswa kuabudiwa. Ndilo kusudi la Mungu la kumwita Ibrahimu na kizazi chake. Lakini kwa ajili ya kujichanganya kama tulivyoona, haikutokea isipokuwa wao walichukuliwa tena utumwani, wakawa watumwa, wakawa chini ya kongwa, na hivyo matokeo yake yakawa mabaya zaidi. Na kusudi lingine, Mungu anataka sisi au kizazi kingine tufanye kazi ya kuambia ili wajue, yaani kizazi kiwe na taarifa, kiwe na information. Unajua information is power. Wakijua, wakisikia, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kama ndio hivyo, ina maana maisha ya kumcha Mungu yatakuja kwa watoto wetu, kwa kizazi chetu, kwa kusikia tunavyosema. Tutayaona huko mbeleni. Sasa wakati nikiwa ninaandaa somo hili, bahati nzuri nikapata clip moja iliyokuwa imerushwa kwenye grupu mojawapo. Ile clip, yawezekana kuna wengine hapa nikisema wataniunga mkono. Ile clip ilikuwa kijana mmoja ametokea, amekutana vijana wenzie, yani wale vijana wale wa .com. Anawauliza, dini yako nani? What's your religion? Christian. Wanajibu Christian. Christian. Nani aliona hicho kitu? Yes, Bernadette, ulikiona. Barikiwe sana. Wanasema Christian, Christian, I'm a Christian, I'm a Christian. Yule kijana hakusimama pale, akasema hivi, can you tell me any verse which you know from the Bible? I don't know. Yani yule kijana aliyekuwa anauliza anasema, je, hebu niambie basi mstari mmoja tu wa kwenye Biblia unaoujua. Hao Christian hao, yani hao Wakristo hao, wote wanasema sina. Wanacheka. Jamani, mimi nililia kwenye ile clip. Lakini sasa yule kijana hakuishia pale. Alienda akaya kwa vijana hao. Hapo kuna sinagogi lingine hapo jirani. Sitaki kusema. Poa. Mmenielewa? Akauliza, wewe ni dini gani? Akaisema. Wewe dini gani? Akasema, can you tell me, unaweza ukasema mstari mmoja kutoka kwenye kitabu chako? Bwana, wale vijana wanatiririka. Wanatiririka, yani zaidi ya verse moja, sijui titi titi titi, wanazitiririka. Nikasema Mungu, sasa unaona hiyo tofauti. Vijana wetu wale wa Kristo walikuwa katika 6, 7, 8, wengi wa kutosha kabisa, lakini hakuna mmoja aliyekuwa na mstari wa Biblia. Hivyo unafikiri tunatengeneza kizazi gani? Hicho ni kizazi cha wachamcha Mungu, watakaomcha Mungu dunia hii na mambo yaliyoko hapa duniani. Lakini wale wengine wakasema mpaka na wasimamishi, anaendelea kwa mwingine na mwingine anashuka nayo mistari. Nikasema Mungu atusaidie na kizazi hiki na watoto wetu na Ukristo huu. Tunafanyaje? Hapa tutaweka na mikakati. Tunapomaliza somo hili kesho, basi naomba viongozi mtatusaidia tuweke mikakati. Hatuhubiri, hatufundishi tu kwamba tunataka kutengeneza kizazi cha wacha Mungu alafu tuache tu mwanamke uende utafundishaji. Of course nitasema njia ambazo tunaweza kuzifanya, tutaziangalia hapo, lakini tutaweka na mikakati ya kufuatilia kwamba wale wanawake, na mmechukua mahudhurio, sijui chukueni mahudhurio, jina na namba ya simu, ili tutakapokuambia mwanamke fulani kutoka Betheli au sijui kutoka Lampshire whatever, utusaidie, tuna hili na hili na hili la kulifanyia kazi. Hii ni project ya section ya Kinondoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, umeiona hiyo tofauti eh? Rudi sasa, rudi kwako. Wakati mimi nakumbuka miaka ya nyuma hapo katikati, Miaka 90 kulikuwa na mwalimu mmoja mzuri sana wa maandiko na wanafunzi wengine wanaofahamu Machagu, Dr. sijui Profesa Chagu sasa hivi anaitwa. Yule mama alikuwa anatufundisha hivi, kila tukienda siku ya Jumatano kabla hamjaanza neno, anasema ongea mstari, angalau mistari miwili. Kwa hiyo mtazunguka. Tulikuwa wachache, siku hizi makanisa yana watu 1000, 1500, ni kazi kweli, lakini bado we can. Kinondoni pale mnaweza. Tutagawa makundi makundi ili tuwaingizie vijana, tuwachukue. Anasema haya, mnaanza, tunaanza, tunaongea mstari, kila mtu anaongea mstari wake, kila mtu anaongea mstari wake. Ule mstari sasa, kwa sababu umeusoma, umeukariri, hauwezi kutoka. Na kesho hivyo hivyo, na siku nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka anamaliza labda session yake, unakuta amefundisha mara 10. Kwa hiyo angalau una mstari 10. Maana anasema usirudie mstari. Unaona, ilisaidia hata Wakristo wachanga waliweza kushika mistari. Lakini leo Wakristo wetu wapya sijui tunawafanyaje. Maana mimi nina binti zangu hapo nyumbani wako kwenye darasa la Wakristo wachanga. Tukifanya ibada, mmoja anamuuliza, basi sema mstari wowote ambao umeushika huko kanisani kwenye darasa la Wakristo wa hana mstari. Nikakumbuka hii clip, nikasema Mungu nisaidie, nina kazi kubwa ya kufanya na huyu binti ili angalau awe na mstari. Bwana Yesu atusaidie. Mnanielewa wanawake ninachokisema? Au ninapiga kelele tu mwenyewe hapa mnasema huyu mama naye? Mwenzenu, natamani Kristo aumbike mioyoni mwetu. Natamani Kristo aumbike kwa vijana wetu. Natamani Kristo aumbike kwa watoto wetu. Haleluya. Sasa kizazi cha Agano Jipya. Sasa nimeongea mifano kutoka, utasema mbona hiyo mifano ya Agano la Kale mama wewe? Lakini Agano la Kale, Agano Jipya ni Biblia ile ile. Soma vyote. Sasa kizazi cha Agano Jipya, twende tuone. Yesu akauliza, anasema akifananishe na nini? Hebu twende tusome hayo maandiko kwanza. Twende tusome hayo maandiko. Mathayo 11:16. Tusome 16, alafu tutasoma angalau mistari miwili mitatu hivi, ili angalau uone kizazi cha Agano Jipya Yesu amekisemaje. Mathayo 11 mstari wa 16. Huyu ni Yesu akasema hivi, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Nitakifananisha na nini kizazi hiki? Mnanielewa? Huyu ni Yesu. Anasema nitakifananisha na nini kizazi hiki? Anasema kizazi hiki kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Hiyo nimemaliza. Alafu 12 mstari wa 39 anasema hivi, akajibu Mathayo 12 mstari wa 39, hata akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ya nabii Yona. Maandiko ni mengi, mengine yaandike 16:4 alafu 17:17, 16:4 alafu 17:17. Mimi nitakupa summary ya kizazi hiki. Na Marko 8 mstari wa 38. Yesu anauliza, anasema hivi, kizazi hiki kwanza, kizazi hiki ni kibaya. Hiyo ni Agano Jipya. Mnanisikia eh? Ni kizazi cha namna gani? Tuseme kwa sauti, ni kizazi cha namna gani? Ni kizazi kibaya. Lakini jambo la pili anasema kizazi cha zinaa. Jambo la kwanza, ili tufanye nini sasa baada ya kuwa tumepita pita, tumegusagusa na kuona hiki kizazi tulicho nacho? Jambo la kwanza, tuone hitaji. Nataka wewe na mimi tulione hitaji. Je, unaona hitaji? Unaliona?
Unaona kwamba kizazi chetu kiko hali mbaya. Ukiliona tatizo na hilo tatizo linatusumbua kiasi gani? Yawezekana mwenzangu halikusumbui, ila mimi linanisumbua, na kwa sababu linanisumbua, maanake mimi itabidi nikazane. Na viongozi wengine najua linawasumbua, si ndio Mama Liova? Inatusumbua. Alafu tunajiuliza athari zake ni zipi? Ni kubwa kiasi gani? Athari za hiki kizazi ambacho kimetajwa hapa na Bwana Yesu. Sina muda wa kuchambua kizazi katika miaka yao, lakini tangu wakati ule Yesu Kristo akiongea, sisi tuko kwenye kizazi cha neema. Kwa hiyo kizazi hiki cha neema, lakini kimekuwa na tatizo kubwa. Alafu je, tatizo lile tutakapoligundua kwenye ulimwengu wa roho lina athari kiasi gani, au linaathiri nini kwenye ulimwengu wa roho? Alafu tukiona hilo tatizo, je, Mungu anapoangalia wao na sisi ambao tumelijua tumaini kuu la Yesu Kristo, je, anaona nini? Hayo ndio natamani yawe maswali ya kujiuliza, ya kwamba hivi Mungu anatuona tumewekeza vya kutosha, anaiona bidii yetu. Kwa hiyo nimesema cha kwanza ni kuliona tatizo. Sasa niongee hiyo tu, niongee hiyo njia moja tu ya kuliona tatizo. Kesho tutaendelea na njia nyingine, kwa sababu leo nitakuwa nimeshaweka msingi, basi tutakwenda kwa haraka zaidi. Tunaona wenzetu walipoona tatizo, mtu mmoja Hana, tunamfahamu mama huyu, nimeshamsema mwanzoni ya kwamba alipoona Eli kuhani amechoka, alipoona watoto wake Eli hawafanyi vizuri, akaona tayari kuna tatizo. Ina maana neno la Mungu ni adimu kwa wana wa Israeli. Ndipo akaamua kuomba, akasema, Mungu nipe mtoto mwanamume, kwa sababu huyo yumkini atafanya marejesho. Huyo ni Hana. Lakini yuko Esther. Mwanamke Esther alipokuwa ameshakuwekwa kwenye ufalme, imefika wakati Haman ametunga namna ya kuangamiza Wayahudi wote. Namaliza sasa hivi, yaani muda wangu na uchunga kabisa, bado na dakika 4 namaliza. Alipoona kwamba Haman alipoona Wayahudi wale kama wanastawi, akaamua kutengeneza mbinu na kuandika nyaraka, akamrubuni mfalme ili waweze kuwaua Wayahudi wote waliokuwa wanaishi Shushani ngomeni wakati huo. Sasa Mordekai mjomba wa Esther anamwambia Esther, fanya hima, kuna hili na hili. Mwanzoni Esther haelewi. Ameambiwa tu kwamba Mordekai mjomba wako amevaa nguo zilizoraruliwa, yuko mlangoni. Esther nafikiri labda anahitaji nguo, anampelekea nguo. Mimi nataka nikwambie, hitaji la kizazi cha leo sio nguo. Tena nguo ukimnunulia binti yako, ataiangalia, atainyambua, anasema no, this is your choice. Let me go myself. I want to buy my choice. Sijui ninyi, mimi nilikuwa nawanunulia hata wale wakaka, na wanunulia nguo nzuri, nafikiri mimi nimenunua nzuri. Nikifika sema mama, leave us alone, tutakwenda kununua wenyewe. Wanasema unachotaka basi tupeleke tu huko Kariakoo tukanunue. Kwa hiyo nataka nikwambie, kizazi cha leo hakihitaji nguo nzuri, hakihitaji hata chakula kizuri. Anataka chipsi chipsi tu, adonoe adonoe, anaziacha hapo. Hakihitaji chakula kizuri, hakihitaji mavazi mazuri, kinamtaka Yesu. Huyo ndio pekee tukazane kuwekeza kwao. Esther kafikiri labda ni mavazi mazuri, Hamani ni Mordekai nimpelekee mjomba wangu, ananitia aibu. Mordekai akasema potelea mbali na mavazi yako, sihitaji mavazi, lakini kuna jambo la ziada. Kuna hukumu imetolewa ya kuua Wayahudi wote wanaoishi hapa Shushani ngomeni. Wewe unafikiri mavazi yatasaidia kuleta ukombozi? Never. Esther alikuwa hajatambua tatizo, lakini alipolitambua tatizo akamwambia, wewe usifikiri hapo kwa mfalme utapona, wewe pia ni Myahudi, inuka, fanya kitu. Esther akasema, oh, kumbe kuna hukumu imetoka ya kuua Wayahudi wote, na mimi ni Myahudi na mimi nitakufa. Tena wakati huo sasa malkia siku 30 hajamuona mfalme. Anasema basi, alipoelewa tatizo, alipolitambua tatizo, akasema mwambieni Mordekai, mimi na wajakazi wangu huku siku 3 hatuli hatunywi mpaka kieleweke. Nataka nikupate wanawake watakaosema kizazi tulicho nacho Sio, tutakwenda mbele za Mungu, tutamtafuta Mungu, tutaomba, tutalia machozi, tutagaragara chini, tutaamka kabla usiku haujaisha ili tumtafute Mungu, hatimaye kizazi chetu kipone, maana hivyo vitu wala haviwezi kusaidia. Ni mseme mtu wa mwisho, Nehemia. Nehemia, ukisoma sura ya kwanza ya Nehemia yote, anasema Nehemia akauliza kwa habari ya watu walioko uhamishoni, kwa habari ya watu waliobakia kule Yerusalemu na mji wa Yerusalemu, anatafuta kujua hali halisi ikoje. Akaambiwa, Bwana, watu wale wako katika dhiki kubwa na mashutumu mengi, ukuta umebomolewa, malango yamechomwa moto. Hitaji la Yerusalemu lilikuwa linatakiwa ulinzi, lilikuwa linatakiwa usalama, lakini hawana usalama tena, ni kwa sababu watu wabaya wameingia. Ndivyo ambavyo nataka nikwambie, dunia imeingia kwa watoto wetu, dunia imeharibu watoto wetu, imegeuza mioyo ya watoto wetu, alafu na sisi tunacheka, tunafikiri tu tunaweza kuwapelekea mavazi. Never, wanahitaji kitu kingine. Nehemia anasema alipoambiwa zile habari, nimesema jambo la kwanza tufanyeje? Ni kutambua tatizo, kuligundua tatizo, kuliona tatizo, kuona ufa, kuona shida, kuona hitaji. Nehemia akasema, aliketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha, akafunga, alifanya maombi yote ambayo yawezekana wanawake siku hizi hatufanyi tena. Mungu atuhurumie.